Baada ya draw ya CAF kuweza kuchezeshwa hapo jana, kumekuwa na mawazo tofauti kutoka kwa watu. Kama unavyojua kila mtu anakuwa na mawazo yake na maoni yake juu ya jambo fulani, lakini baadhi ya wachambuzi wamedai kwamba ile timu sio timu ambayo ni ya kutishia sana, kwa sababu hapo mwanzo ndio iliweza kuwa ni tishio, na hata ukiangalia trends zake haikuweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni timu ambayo pengine ni ya kawaida sana, ni level tu ya Simba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Simba anatakiwa kujipanga vizuri, kuwa makini, kuweza kumheshimu mpinzani wake ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji. Uzuri ni kwamba hii game inaanzia ugenini, kwa hiyo inakuja kuishia hapa machinjioni kwa Mkapa, na kama unavyofahamu kwamba Simba ana shughuli mbovu anapofika swala la uwanja wake wa nyumbani, na maanisha Mkapa Stadium. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa Simba kuweza kuonesha kile ambacho walikuwa wakikitamani kwa muda mrefu, kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo ilibakia ya kuweza kuwapeleka wao robo, amini nusu fainali na hatimaye fainali. Na kwa timu zilizobakia naweza nikasema sio timu giants sana, timu kama Zamalek ni timu tishio, lakini ukiangalia timu kama RS Berkane, ukiangalia timu kama ASEC Mimosas ni timu ambazo ni nafikiri ni the same level. Kwa hiyo hata kama watakutana fainali na timu moja hapo kati ya hizi, inaweza kuwa fainali ambayo ni ya 50-50. Kwa hiyo kila mtu anaweza kushinda fainali hiyo na kuweza kulitwaa ili kombe. Kwa hiyo inawezekana ni njia nyeupe kabisa kwa Simba kuweza kutinga hatua ya fainali na hatimaye kulibeba ili kombe la shirikisho. Na nafikiri, lakini baadhi ya wachambuzi wengine wamedai kwamba Al Masry ni timu ngumu pia, na inatakiwa pia kuwa na umakini mkubwa na inaweza kufanya lolote, na pia ina chansi kubwa ya kuweza kufika fainali, ingawa haipewi nafasi hiyo, lakini wengine wanadai kwamba ina nafasi ya kuweza kufika fainali. Kwa hiyo ili ufike fainali inabidi umfunge mpinzani wako katika robo fainali, umcharaze na wewe uweze kupita. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakae chonjo kwa matokeo yoyote, lakini kikubwa tu ni kuombea dua wachezaji wao ili waweze kudeliver kile ambacho wenyewe wamepewa na kocha wao ambaye ni Fadlu Davids. Na kama tulivyomsikia Ahmed Ally akizungumza, amesema kwamba jambo la nchini Qatar limeisha, kwa hiyo jambo lililobakia ni kwa wao wenyewe kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanajipanga ili kuweza kuhakikisha wanapata ushindi kwenye michezo yao hii miwili ambayo itaamua nani aende nani abaki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Semaji alikuwepo kule nchini Qatar. Kama unakumbuka kwenye draw ya African alikuwepo Ally Kamwe, lakini sasa hivi alikuwepo Semaji kwenye draw ya CAF Champions League. Kwa hiyo sidhani kama hapo nani atamtambia mwenzie na vitu vingine au nani mkubwa hapo, sababu draw ya African nayo sio mchezo, ilichezesha Morocco, lakini hii imechezeshwa nchini Qatar. Kwa hiyo jiji la matajiri Doha, Qatar. Kwa hiyo sidhani kama atamwacha mtu salama kwa maneno yake ninavyomjua yule. Ataweza kuzungumza sana, ataongea sana. Tutakuletea hapa atakachokizungumza juu ya comparison hii ya yeye pamoja na Semaji wa Yanga Ally Kamwe. INTV.